Tazama An-Nisaa TV. Kipindi hiki kinaletwa kwako na An-Nisaa TV.
Jambo lingine ambalo muhimu pengine wengine wetu twalipuuza ni masala ya lugha. Man arafa lughata qaumin salima min sharri, mtu mwenye kujua lugha ya qaum ya watu huwa amesalimika na shari ya watu hao. Ni lugha ambayo ni muhimu katika mujtama wetu, lugha ya Kiingereza, lugha ya Kiarabu kwa Muislamu ni muhimu. Kwa hivyo masala ya lugha pia tuyapate uzito, masala ya lugha tuyapate uzito. Masala ya lugha Kiingereza, mwanafunzi awe na bidii ajue lugha, ni lugha ambayo inahitajika kuwa ni lugha ya nchi, official language. Kwa nini sisi tusijifundishe? Ni lugha ambayo ni lugha ya kiulimwengu. Kwa nini wewe usijiulize? Kuna afkar, kuna vitabu wazungu wametunga, ikiwa Waislamu hatutosoma tutajuaje fikra zao? Tutawezaje kuhusiana kuhusu hizo fikra mbovu? Waingereza, watu kutoka magharibi, ulivyoingia Uislamu sehemu za magharibi, nchi za Andalus na kuanza kuendelea Spain na kuendelea baadaye, wakawa na fikra ya kuwa wataka kujua Uislamu, wakaja na mfumo wa kusoma Uislamu mpaka wakaweka vitengo mbalimbali katika mauniversity yao wakiziita Oriental Studies ama Oriental Studies. Oriental Studies ni masomo ambayo yanakusudiwa na watu wa Gharb kusoma hasa Uislamu, masomo ya East, ya Eastern side ambayo kutoka West upande wa Gharb, Eastern side yakusudiwa ni nchi za Asia, lakini wao hasa wanalokusudia ni Uislamu. Na wakaweza kuisoma lugha ya Kiarabu, wakafanya tarjama ya vitabu vya Kiarabu, lakini maal asaf wakawa ni wenye kutia sumu katika zile na kuangalia zile weaknesses zilioko, masala ya hadith dhaif na masala ya mengine, wakawa wao ndio wenye kutumia hizo kutia chuki, kutia shaka katika Uislamu na kuharibu fikra za Waislamu.
Hii ni An-Nisaa TV.